Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, kwa namna kipekee nimpongeze waziri na naibu waziri na mawaziri wote kwa kutuletea bajeti ambayo bora na nzuri yenye majibu na matumaini kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuanza nitaanza na Royal Tour. Mheshimiwa Spika, tumshukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuitangaza utalii wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hizi kelele zote tunazoziona zinaohusisha Longido, Ngorongoro ni matokeo na jibu la Royal Tour. Tunamshukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais wetu ameifungua Tanzania. Kila kona na kila milango ya Tanzania iwazi, na tuna matumaini makubwa kuona kwamba Tanzania inaenda kufunguka. Tunaishukuru Royal Tour kwa majibu makubwa ambayo yanaenda kutokea. Mheshimiwa Spika, utalii wetu umeenda kugusa vijana wa Tanzania. Utalii wetu umeenda kugusa wanawake wa Tanzania. Hii itaenda kuongeza vipato vyao na kuendelea kuongeza shughuli walizokuwa nazo. Mheshimiwa Spika, tulitegemea kuona Watanzania hususan wabunge wanaowakilisha Watanzania ambao sisi tuliokuwemo humu ni wachache ambao wengine hawakupata fursa ya kuwekwa hapa pale kwenye masuala ya kitaifa, kuona kwamba tunaunga mkono serikali yetu na kuunga mkono jitihada za serikali yetu. Leo kwa namna ya pekee kabisa ambayo sijawahi kuifanya, nimpongeze ndugu yangu Kishoa kwa uzalendo wake aliouonesha hapa. Kwenye swala la kitaifa lazima Watanzania tuwe wamoja. Kwenye swala la maslahi ya wananchi lazima Watanzania tuwe wamoja. Tukiungana kwa namna hii, hii ndo siasa inayotakiwa kuwa nayo ndani ya Tanzania. Hii ndo siasa tuliyoitegemea kwa miaka mingi kuiona ndani ya Tanzania. Swala la maslahi la nchi lazima tuungane na tuwe wamoja. Mheshimiwa Spika, nilitegemea kuona wabunge wote tukiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Royal Tour inaenda kukuza uchumi wetu. Royal Tour inaenda kupandisha kipato cha Watanzania. Sikutegemea kuona vikwazo. Na vikwazo vyenyewe Mheshimiwa Spika, inabidi sasa tuambie Watanzania ni vikwazo ambavyo watu wa nje wanatutumia. Wanatutumia baadhi yetu wanasiasa, wanatutumia wafanya biashara, lakini mbaya zaidi wanatumia na wananchi waliokuwemo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tumesimama hapa tuseme kwamba tuko pamoja na Mheshimiwa Rais wetu. Kwenye hili hatuna mjadala na mtu. Kwenye hili hatutomung'unya maneno. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, lengo na dhamira ni moja tu, kukuza kipato cha Watanzania. Lengo ni moja tu, kukuza uchumi wa Tanzania. Kwenye hili haturudi nyuma na hatutomwangalia mtu usoni. Mheshimiwa Spika, matamanio yetu na matarajio yetu, mambo mazuri aliyoeleza Waziri Mkuu kwenye mikakati ya kupunguza watu kwenye maeneo haya, Watanzania wote wakiwa wamesikia, tulitegemea kuona wameunga mkono. Hili kwetu ni fumbo limekuwa. Tanzania kwanza, wananchi wa Tanzania kwanza, mengine atafuata baadaye. Mheshimiwa Spika, bajeti yetu ina mambo mengi, serikali yetu ina mambo mengi na mambo anayotupangia ni mazuri. Mheshimiwa Spika, kuna swala la wanafunzi wa form 5 na form 6 sasa kusoma bure. Kama ni Mtanzania mzalendo, lazima ufikirie kwamba ndani ya nchi hii ya Tanzania kuna wanafunzi walikuwa wanafaulu lakini wanashindwa kwenda kusoma kwa sababu ya vipato walivyokuwa navyo vya chini ndani ya familia. Kama Mheshimiwa Rais amesema watoto hawa wasome bure, sisi ni nani wa kusema kuto kumpongeza rais kufanya jambo zuri kama hili? Tuchukue fursa hii tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa bajeti ya mfano ilomjali mnyonge, ilomgusa mtu wa chini. Hakuna mtu wa juu anoshindwa kusomesha mtoto wake.
Walokuweko juu wengi wao watoto wao wanasoma ma private toka darasa la kwanza mpaka wanamaliza wanalipia hela. Mnyonge alokuweko chini kijijini mtoto wake anafaulu. Juzi tuliona mfano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma alimtoa mtoto kashindwa kusoma, kaenda kufanya kazi, lakini akamwambia acha, njoo usome. Wako wangapi kama wale wanahitaji msaada? Mheshimiwa Rais amesikia, ameona, na yeye ni mama. Mheshimiwa Waziri, tuje kwenye shirika likionekana kwa undani linaonekana kama limesuasua. Sidhani kama lina fedha ya kutosha kuweza kufanya kazi, kuingia kwenye ushindani uliokuwepo. Lazima shirika hili liongezewe fedha liweze kuingia kwenye ushindani. Haiwezekani tunakuwa na shirika ambalo unaliona tatizo sio watu waliokuweko pale, tatizo fedha kufanya kazi. Ili watu waweze kufanya kazi vizuri, lazima shirika liwe na fedha ya kutosha liweze kufanya kazi zake vizuri. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, nalo hili liingie kwenye swala la fedha ili liweze kupata ushindani mzuri, kuweza kufanya majukumu yake vizuri. Na vile vile ni shauri serikali, shirika la Zanzibar la bima linafanya kazi mpaka Tanzania bara. Basi nami nisemee, angalieni sheria, mikakati, utaratibu, nalo pia liwe na uwezo wa kufanya kazi Zanzibar. Tanzania ni moja, wa Tanzania ni wamoja. Mheshimiwa Spika, nije kwenye 10% za wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, kwenye hili ni shauri serikali yangu, hapa tupawache kama palivyo. Tunaposema tuchukue 5% tuipeleke kwa machinga, hili swala halijakaa vizuri. Ili likae vizuri, hawa watu tunaowazungumza wa machinga wanapatikana kwenye wanawake. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, utusikilize kwenye hili. Hawa wanapatikana kwenye wanawake, hawa utawapata kwenye vijana, lakini kwenye watu wenye mahitaji maalum pia utawapata. Huu mfuko haujawazuia wao kwenda kuto kufanya kazi, hawajazuiliwa na wao kuingia kwenye mikopo kwa mfumo uliokuwepo. Hebu Mheshimiwa Waziri, pata muda ufuatilie huu mfuko unafanya kazi vizuri. Kuna halmashauri imelimbikiza fedha chungu mzima zipo, wanawake hawapatii mikopo, vijana hawapatii mikopo. Sasa tunaposema tunanyofoa 5% zinabaki 5%, wakati hata hizo zilokuweko watendaji wetu wanatuangusha, hawazifanyii kazi ipasavyo. Kwanza tuangalie mifumo vizuri, tuangalie utekelezaji wake kama uko vizuri, ndipo tuone tunakuja na maamuzi gani. Kwa sasa ni mapema mno na tumefanya haraka. Turudi tuache mfuko ulipo, tuache. Mheshimiwa Rais amesema zitakwenda milioni 10 10 atapeleka, lakini vile vile kwenye bajeti yako ukurasa wa 69 imeonyesha kuna bilioni 45 ambazo bilioni 45 hizo zitakwenda bilioni moja moja kila mkoa. Ninadhani bado una fursa na namna kuangalia, ila 10% ziwache kama zilivyo, ziwasaidie wanawake wa Tanzania na vijana wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii tena kuishukuru serikali yangu kwa katika bajeti kutenga fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Wauguzaji ni wanawake. Baba leo akiumwa muuguzaji ni mwanamke, mtoto akiumwa muuguzaji ni mwanamke. Tunapoona vifaa tiba vimepatikana, tunasema asante na tunaishukuru serikali yetu. Inatuangalia kwa jicho la kipekee, inatuangalia kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nakwenda kumalizia. Mheshimiwa Waziri, kuna migogoro, wananchi wetu wanatuletea malalamiko, migogoro ya mabenki. Kuna migogoro ya mabenki, angalia, hususan kwa wawekezaji wazalendo, waangalieni kweli. Asante Mheshimiwa Spika.